Tarajia mwali kabisa.
Sasa si mwali huyu, kwani nani?
Mwali kabisa.
Mwali.
Philbert, tuko tayari?
Eh.
Okay.
Esma, hongereni sana.
Asante.
Mwali mmemficha kwa muda mrefu, hatimaye mkatuonyesha ni nani.
Hatimaye leo amepatikana mwali, anaanzia kwa jina la A. Tunashukuru sana, tumeenjoy, tumepata mke.
Mmepata mke.
Mke ambaye ni sahihi kabisa.
Okay.
Okay, familia inazidi kuongezeka.
Familia inazidi kuongezeka na ni furaha pia kwetu.
Okay. Lakini watu wengi sana walikuwa wanategemea labda ni kweli mwanamke Diamond anakuja kumtangaza hivyo.
Ni mke. Ni mke.
Sasa ni mke lakini si deals kama deals. Watu wanategemea kama ni mke kabisa. Hata mtandaoni ukiangalia comment watu wameshangaa imekuwaje tena na nini na nini. Diamond ana shauku sana kumuona mke wake ama mpenzi wake.
Ya, na mpenzi leo amemuona na nyie pia waandishi mmemuona. Au mjafurahi?
Tulitaka tumuone shemeji.
Tumemuona lakini mjamuona pale. Mke ndio huya.
Mashabiki wengi walijua ile A ina represent kitu fulani, sio hichi ambacho tumekiona.
Yeah.
Wengi wakienda kwa hali ya.
Alia.
A ni Airtel. A ni Airtel.
Lakini wengi walienda kwa hali.
Zawadi zile ambazo alikuwa analetewa zile zawadi kanzu nini, ukasifia sana, ukasema anapika.
Zawadi gani?
Yaani kuna vitu ambavyo mlikuwa mnaongea, so imekuwa extra, yani sio Airtel peke yake.
Ngoja nikwambie. Kitu kama Airtel ukijiunga hiyo 4G, unaweza ukatangaza chakula, unaelewa, kwenye mtandao, watu wakafikia mbali, watu wakanunua. Si ndio hivyo nilikuwa nasifia kwamba anajua kupika. Airtel anajua kupika. Unaweza kujiunga bando, ukijiunga bando ukitangaza, si mtu anaweza, mtu ambaye hajui mtu fulani anapika, ukitangaza, si ndio inamfikia, anapiga simu anachukua kwa bando lako.
Okay, lakini turudi kwenye maisha ya kawaida Esma, bila shaka na wewe unatamani siku moja kakako hawe kabisa ndoa.
Ya muda ukifika inshallah.
Okay, lakini unahisi bado sana ama soon soon? Kwa mujibu wa Diamond safari yake alivyoanza mahusiano, sasa hivi ameseto sana, hajaweza kuonyesha mambo yake hadharani. Unamuona wapi?
Kila kitu Mungu ana wakati ukifika ataoa. Wakati wa Mungu ukifika basi, na akiamua akiona kwamba mimi sasa hivi nataka niwe na mke, basi ataoa. Yeah.
Sio kwa mapema hii.
Na sio mwaka huu.
Siwezi kumsemea kwa sababu sio mimi ninayeoa. Yeye ndo anajua mtu gani atakaye, akimpata mjanja atakayemzidisha, au akimpata mjanja atamtia ndere, ndere zikizidi basi ataoa.
Hamtaki kupikiwa vizuri kama mlivyokuwa mnapikiwa na Airtel.
Mimi napika kwangu.
Kweli?
Labda yeye apikiwe. Yeye anapikiwa. Yeah.
Esma, kwenye issue ya mahusiano ya Diamond amekuwa akitajwa sana Mama Dangote kama anakuwa anaingilia sana. Labda hii yani kwamba anampangia mtu wa kutoka naye.
Hapana, sio kweli hiyo. No, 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 wanamkosea. Mama hawezi kumpangia Nasibu yani mwanamke, kwa sababu sio kwamba eti yeye ndo anaolala nao wanawake zake. Kwa hiyo mama hawezi akampangia eti Nasibu amchagulie mwanamke eti oh, kuwa na huyu kuwa na huyu. Ni uongo. Ni watu tu wanaamua tu kumchafua mamangu.
Hii inamuumiza kiasi gani?
Haiwezi kumuumiza kwa sababu yani ameshasema na vitu vingi sana. Kwa hiyo hamna kitu kigeni, hamna kitu kigeni. Kwa haimuumizi hata kidogo. Yaani ile watu kumwataki kwenye mitandao sijui apendi sijui nini nini, au mimi sijui natakiwa kwamba sipendi mawifi, ni kitu ambacho sio ukweli. Kwa hakiwezi kutuumiza. Yeah.
Lakini mama ana shauku sana Diamond amalizane na issue ya ndoa ili atoke kwenye huu ukanda huu kama mama.
Mwaka jana alikuwa na shauku.